Jina naitwa Dennis Kadito. Mimi ni wakala wa mpira kupitia chama cha mpira cha Uholanzi. Kwa hiyo najishughulisha katika kutafuta talent, kudevelop talent, lakini pia katika kutafuta opportunities na kuwapatia wachezaji kuweka katika mazingira ya klabu nzuri kujiendeleza kama kazi yao. Kwa hiyo mimi nakuwa msimamizi wa wachezaji. Fountain Gate ni nafahamiana na Bwana Japhet Makau na nilikutana naye kama miaka 2 iliyopita, kanielezea kuhusu Fountain Gate. Kwa hiyo nikawa na interest sana kupaona, na kwa sababu najishughulisha na mambo ya mpira na mimi mwenyewe ni wakala wa mambo ya mpira, kwa hiyo nikaona nije nione kitu kinachofanyika hapa katika maendelezo ya mchezaji mpira. Kisomo ni kitu muhimu sana. Sasa kitu nilichoona na kusikia hapa Fountain Gate ni ile uhusiano kati ya masomo na michezo, unaona, na nilikuwa na interest kuja kuona mazingira wachezaji wanaoishi, kupata idea ya masomo wanayopata, lakini pia kuelewa uongozi, mambo wanayofanya, kuangalia jinsi ambavyo wanagawa timu mbalimbali katika kuwaendeleza. Kwa hiyo kama kuna under 9, under 9 ama under 12, under 15, under 17, under 20, ili kuelewa kwamba kuna mwendelezo kutoka umri mdogo mpaka umri mkubwa. Tayari nimeona tangu nifahamiane na Bwana Makau miaka 2 imepita, nimeona jinsi timu ilivyo panda daraja. Katika kupanda ligi daraja ya kwanza nilikuwa nafuatilia, kwa hiyo nikajua kabisa kwamba kuna kitu kizuri kinaendelea hapa, unaelewa. Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba stage ya kufika ligi kuu itakuwa sio hatua ngumu sana, na kuweza kufika hapo wakitumia wachezaji wengi kutoka katika academy inaonyesha kwamba kuna kitu kizuri kinafanyika, kuna mipangilio ya muda mrefu ambacho ndio kitu muhimu. Kuna vitu nimeona ambavyo kama hii program ya kuwasaidia vijana kujifunza kazi mbalimbali, kwa mfano kama mambo ya upishi, ni kitu ambacho kinamsaidia kumjenga mchezaji, kumjenga kijana, kwa sababu sio vijana wote walio hapa watafanikiwa katika kuwa wacheza mpira wakubwa. Unaweza ukaondoka hapa ukawa umejifunza kitu ambacho kitakusaidia kupata kipato. Kwa hiyo yani wazo zima la hichi kituo kuchanganya talent ili ujiendeleze kama mchezaji na pia kuwatayarisha katika maisha nje ya michezo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Ndio. Nadhani tu ni kuendelea ku improve na idea hii ya kuchukua vijana kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ni wazo zuri kwa sababu talent huwezi ukaipata tu Dodoma. Mm? Kuna talent katika kila kona ya nchi. Waendeleze scouting zao na wazidi kuwapatia visomo makocha wao, sio tu katika makocha, yani katika michezo kuwafundisha, lakini pia kuangalia upande wa saikolojia ni kitu muhimu sana ambacho ni jinsi nilivyoelewa ni kwamba ni kitu ambacho wanakisisitiza katika mafunzo. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana kusisitiza katika vitu kama wachezaji kujitambua na kuwa na heshima, vitu kama hivyo ni muhimu sana katika michezo. Sina specific teams ambazo nadili nazo. Unaongelea kwa hapa Tanzania ama kwa nje? Kwa ndani ya Tanzania sina specific teams ambazo na deal nazo. Labda kwa hapa Tanzania miaka michache iliyopita nilijihusisha sana na timu ya Mbao wakati imepanda tu daraja. Kwa hiyo kuna wachezaji pale kama Watano ama sita hivi niliweka Mbao, niliwaletea pia kocha Etienne, na nadhani mliona nyie wenyewe jinsi ambavyo Mbao walifanya vizuri katika msimu wa kwanza mpaka kufika fainali ya Azam, lakini pia nadhani mmeona wenyewe mpaka alipofikia kocha Etienne kwa sasa hivi. Lakini pia kwa nje mimi sana sana niko kwenye soko la Uholanzi, Denmark, Ufaransa, Spain. Naona nina vijana ambao wako kwenye junior teams Ufaransa, Spain, lakini hao wanatoka huko wanatoka Ulaya. Kwa hiyo lakini sasa hivi nimeingia kwenye soko la Afrika Magharibi. Kuna vijana ambao pia nina mpango wa kuwapeleka Ulaya.